Uhali gani popote pale ulipo, karibu katika mfululizo wa vipindi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Leo tunakupitisha miongoni mwa fahari za SUA, msitu wa asili wa mafunzo Mazumbai ambao unapatikana Lushoto mkoani Tanga.
Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Ni kweli, ninasadiki, ninakubali kwamba SUA
Msitu huu ni hazina kubwa kwa watafiti wa ndani na nje ambao wamekuwa wakipiga kambi kujifunza na kufanya utafiti mbalimbali, na imekuwa nguzo kubwa kwa wanafunzi wa misitu, kwani msitu wa asili kama huu ni adimu sana.
Ninakubali kwamba SUA ndiyo chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo hapa nchini Tanzania na ukanda
Tuna msitu mwingine wa mafunzo ambao huu ni msitu asili, unaitwa msitu wa Mazumbai, huko katika wilaya ya Lushoto. Huu msitu una hekta 320. Ni msitu ambao tunautunza kwa wivu mkubwa sana. Kwa kweli haturuhusu hata mtu kuokota kuni au kuweka njia akapita nje ya njia ambazo ni rasmi. Kwa hiyo ukienda kwenye huu msitu tuna miti ambayo mpaka ina umri wa zaidi ya miaka 200. Tuna miti ambayo ina ukubwa hata mkiwa watu sita hamwezi kukutanisha mikono. Na huu tunautumia kwa mafunzo, kuwafundisha wanafunzi lakini na Watanzania umuhimu wa uhifadhi wa mazingira. Na ni chanzo kikubwa sana cha maji katika maeneo yote yanayozunguka huu msitu.
nyama, misitu na lishe ya jamii. Mashamba darasa yaliyoboreshwa ya mazao vipando, mifugo na misitu yapo SUA.
Naam, tulimpa nafasi mwenye mji ili atuonyeshe njia.
Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama,
Sasa tunafunga safari na tunakupitisha katika fahari ya msitu wa asili wa mafunzo Mazumbai.
Ya udongo lazima utaitamka SUA.
Eneo la msitu ni ekari 320 na eneo la makazi ni ekari 2.5. Msitu unapatikana katika mwinuko wa mita 1300 hadi 1900 kutoka usawa wa bahari. Ni msitu uliofunga mzuri na ambao haujaharibiwa kwa zaidi ya miaka 80. Msitu una aina za mimea 169 ikiwemo miti 71 na uoto wa asili wenye maua thamani na ya kuvutia.
Miundombinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia unaizungumzia SUA. Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine, wanaandaliwa SUA.
Msitu wa hifadhi wa Mazumbai ni kituo cha utafiti na mafunzo.
Uongozi uliotukuka upo SUA, na maktaba ya taifa ya kilimo unaipata SUA. Ama kwa hakika SUA ni chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Ni msitu wa kuvutia mno ulio na mazingira bora ya kuvutia ambao kila mmoja angefurahi kuvuta hewa safi na kupata simulizi ya msitu wenyewe.
Tunayo mimea inayofikia idadi ya 263 ambayo katika hiyo mimea nusu yake ni miti. Tunayo miti 169 na katika hiyo miti kuna miti 17 inapatikana tu maeneo ya msitu wa hifadhi Mazumbai. Msitu huu umegawanyika katika pande mbili, kuna upande wa juu mlimani na upande wa chini bondeni. Upande wa chini una mwinuko wa mita 1300 kutoka usawa wa bahari, na maeneo haya tulipo ni takriban mita 1400 kutoka usawa wa bahari, na upande wa kileleni ni mita 1690 kutoka usawa wa bahari. Tunayo miti ya aina mbalimbali na mimea aina mbalimbali. Tunao ndege zaidi ya 80. Tunao uyoga unapatikana katika msitu wetu, uyoga unaoliwa na usioliwa. Tuna viumbe vingine kama vinyonga. Tunao vinyonga mbalimbali, kuna vinyonga wana pembe tatu, kuna vinyonga wana pembe mbili, kuna wengine wana pembe moja. Vile vile tuna vyura wa aina mbalimbali, maua ya kuvutia.
Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama unazungumzia SUA. Unapozungumzia maabara kubwa ya kisasa ya udongo lazima utaitamka SUA.
Ni msitu unaovuja maji wakati wote. Wanafunzi pamoja na watafiti hupiga kambi hapa na kujifunza vingi.
Msitu wetu ni chanzo kikubwa cha maji katika jamii inayozunguka msitu wa hifadhi Mazumbai.
Mimea au miti iliyoko msitu wa hifadhi Mazumbai mingine inatumika kama dawa. Kwa sababu msitu wetu umetunzwa kwa muda mrefu, tunaweza kusema kwamba ni mojawapo ya sehemu ambayo tunaweza kupata mbegu za miti na mimea mbalimbali, ukizingatiwa maeneo mengine ya jirani yameharibiwa.
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia unaizungumzia SUA.
Kwa hiyo ni kama benki ya mbegu.
Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine.
Msitu wetu kuwa kivutio, kwa hiyo mara nyingi unatumika kama sehemu ya utalii. Lakini kwa ujumla msitu wetu upo kwa ajili ya mafunzo ya vitendo ya misitu, wanyamapori, utalii na vile vile utafiti wa viumbe mbalimbali vinavyopatikana katika msitu wetu.
Kwanza, kabla ya msitu, tunakutana na nyumba yenye ujenzi wa aina yake, nayo imebeba historia kubwa, ndiyo utambulisho wa Mazumbai.
Yapo SUA. Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama, unazungumzia SUA.
Je, kuna nini na nini kipo kwenye nyumba hii?
Unapozungumzia maabara kubwa ya kisasa ya udongo, lazima utaitamka SUA.
Mnamo mwaka 1968 baada ya Hugo Turner kukosa kibali cha kuendelea kuishi Tanzania, basi aliweza kukabidhi eneo lote la msitu kwenye uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini liweze kutumika kwa ajili ya mafunzo na utafiti. Baada ya hapo, mtoto wa huyu Hugo Turner aliyejulikana kwa jina la John Turner basi aliweza kuondoka nchini mwaka 1982 na kuamua na yeye kukabidhi eneo la makazi vile vile kwenye kitivo cha kilimo, misitu na tiba ya wanyama kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia unaizungumzia SUA. Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine, wanaandaliwa SUA. Uongozi uliotukuka upo SUA, na maktaba ya Taifa ya Kilimo unaipata SUA.
ili kusudi kitumike kwa ajili ya malazi ya wageni mbalimbali wanaotembelea eneo la msitu kwa ajili ya mafunzo, utalii na utafiti.
Ama kwa hakika SUA ni chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Ilipofikia mwaka 1984, kitivo hiki cha kilimo, misitu na tiba ya wanyama kilivyopandishwa hadhi na kuwa chuo kikuu kamili na kujulikana Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, basi ili eneo ndio sasa likabadili umiliki kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa chini ya usimamizi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na kinasimamiwa na Ndaki ya Misitu, Wanyamapori na Utalii hadi leo. Makazi haya na nyumba hii matumizi yake ni kwa ajili ya kutoa malazi kwa wageni mbalimbali wanaotembelea eneo la msitu wa Mazumbai kwa ajili ya utafiti, mafunzo mbalimbali pamoja na utalii. Na tuna eneo kubwa kama mnavyoona, uwanja huu wote unatumika katika kuweka mahema, sababu kuna wengine wanakuja wanatamani wakae nje.
Yapo SUA. Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama, unazungumzia SUA.
Kwa hiyo tunaonesha ile eneo kama hili, wanaweka mahema wanakulala.
Unapozungumzia maabara kubwa ya kisasa ya udongo, lazima utaitamka SUA.
Ndani ya msitu wa asili wa mafunzo Mazumbai kuna wanyama mbalimbali na misitu yenye miti ya upekee na maumbo mbalimbali yenye kuvutia mno. Ipo miti ambayo kila mmoja umebeba upekee, mingine ikiwa dawa na mingine ikiwa ni ya kulindwa kwa upekee wake.
Mbele yetu tuna miti ya aina mbili. Kuna mti katikati uliozungukwa na mti mwingine. Mti uliozungukwa mwingine unaitwa mvumo, kwa kitaalamu unaitwa Ficus thonningii, na mti ulio katikati unaitwa Alanblankia stumani, msambu kwa Kiswahili.
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia unaizungumzia SUA. Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine, wanaandaliwa SUA.
Mti unatoa matunda, matunda yake ndiyo kama haya, na haya matunda yanaweza kutengeneza blue band ya asili kabisa kutoka kwenye miti bila kutumia chemical.
Uongozi uliotukuka upo SUA, na maktaba ya Taifa ya Kilimo unaipata SUA.
Unaweza kuona hata rangi ni kama ya blue band kabisa.
Ama kwa hakika SUA ni chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Inaitwa Alanblankia stumani au msambu kwa Kiswahili. Mti ulioko nje kama nilivyokwisha sema unaitwa mvumo. Mti huu una asili ya kuja kudandia maisha katika kwenye mti mwingine. Mti huu unasambazwa, mbegu zake zinaliwa na wanyama pamoja na ndege wa aina mbalimbali. Wakishakula zile mbegu, wakitua kwenye mti wowote, basi wakijisaidia zile mbegu zinakuwa bado zinanata. Kwa hiyo ikianguka kwenye tawi la mti wowote, hiyo mbegu inaanza kuota kwa njia ya asili, kwa sababu kutakuwa na unyevu, hali zinazoruhusu mbegu kuota. Itaanza kwa kutoa mizizi kutoka kwenye tawi kushuka chini.
Mbegu ikishatua chini na mizizi ikishatua chini inaota na kutengeneza matawi yanarudi juu. Kwa hiyo hali hiyo itaendelea, mizizi mingi itazidi kushuka chini na kurudi juu na kuwa mti kamili baada ya kuota sasa kwenye udongo mpaka mti wote utafunikwa, mti mwenyeji. Huu mti unaitwa mbokoboko, kwa kitaalamu unaitwa Entandrophragma deningeri. Mti huu ni mojawapo ya miti mirefu msituni kwetu, una urefu zaidi ya mita 40 na vile vile una mzizi ambao tukiangalia unavutia sana. Tunaangalia ni mojawapo ya ufundi wa Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake. Mzizi huu umeenda juu zaidi ya mita 2, na sio tu kwa ajili ya kuvutia, lakini ni kwa sababu maalum. Kama walivyo binadamu na miti ni viumbe hai, vinaitikia vichocheo mbalimbali, ikiwemo vichocheo vya kuguswa, vichocheo vile vile vinavyotokana na ukuaji wa mti. Na aina ya ukuaji huo inaitwa epinastic growth kwa kitaalamu. Kwa miti ambayo ni mirefu na ni mizito, huweza kutengeneza mizizi ya aina hii ambayo itasaidia mti uweze kuhimili kukaa katika ile eneo bila kuanguka. Kwa hiyo inatoa stability. Ndio maana ya kuwa na mizizi ya aina hii inaitwa buttressed root. Kwa hizi ni buttresses. Lakini imekuwa ni kivutio kikubwa kutokana na jinsi ambavyo imeweza kukua. Tunaona hapa katika hali ya kawaida unaweza kuona ni kama kuna chumba imetengeneza kama vyumba.
Yapo SUA. Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama, unazungumzia SUA. Unapozungumzia maabara kubwa ya kisasa ya udongo, lazima utaitamka SUA.
Mbele yetu kuna mojawapo ya kivutio katika msitu wa hifadhi Mazumbai. Ni maua yanayovutia, ni maua ambayo yana soko sana Ulaya, yanaitwa Saint Paulia au Usambara Violet. Yanaitwa Usambara Violet kwa sababu maua yake yana rangi ya zambarau. Kwa hiyo ni maua yanayovutia sana na wageni wengi huja kuyaangalia katika msitu wetu. Yanapenda kuota maeneo yenye mawe na pembezoni mwa mto, ndio anaweza akaota vizuri na kuweza kuchanua. Msitu wetu ni benki ya mbegu ya mimea mbalimbali ya asili, hasa ukanda wa milima ya Usambaa. Kwa hiyo ni mkawapori, kuna muda huo unatoa matunda, sasa hivi sio kipindi chake, sio msimu wake. Kwa hiyo endapo kutatokea uhitaji wa mbegu za asili, basi msitu wetu ni mojawapo ya hizo sehemu ambazo tunaweza kupata mbegu za miche ya asili ikiwemo mkawapori.
Udongo lazima utaitamka SUA.
Ndani ya msitu wa hifadhi Mazumbai kuna miti miwili hapa. Kushoto kwangu mti uliotengeneza umbo zuri kama la rutale unaitwa Newtonia buchananai, kwa Kiswahili tunaita mnyasa. Kulia kwangu mti ambao unaonekana ni mkubwa ni mbokoboko, Entandrophragma deningeri. Miti yote miwili ina zaidi ya miaka 100, lakini mwingine umeonekana mkubwa kuliko mwingine kwa sababu kuu moja. Huu mbokoboko una mizizi inayotambaa zaidi ya mita 20 kutoka kwenye shina kwa ajili ya kutafuta chakula na virutubisho vingine kuja kulisha mti mama. Ndio maana hii Newtonia inaonekana ndogo kuliko mbokoboko kwa sababu ya uwezo wa kutengeneza mizizi inayotambaa kwenda mbali kila upande kutoka kwenye shina. Hapa tulipo ni maporomoko ya maji, chanzo chake ni msitu wa hifadhi Mazumbai. Unapofika Mazumbai utapenda kutembelea mojawapo ya vivutio ikiwa ni maporomoko ambayo yana urefu wa mita 5. Ni kivutio kizuri, wageni wengi hupenda kutembelea hapa.
Hivyo niwakaribishe watu mbalimbali wanapotembelea Mazumbai wasikose kufika kuona kivutio hiki cha maporomoko ya maji. Mti mwingine unaovutia ndani ya msitu wa hifadhi Mazumbai, tukiona mizizi yake yenye buttress, ni mizizi ambayo imeumbika kwa kuvutia. Mti huu unaitwa Newtonia buchananai au mnyasa, na hii mizizi kama nilivyosema mwanzo ni kama jeki kusaidia mti usiweze kuanguka kirahisi kutokana na uzito ulionao huu mti, na vile vile sasa kwa jinsi ulivyoumbika ni kivutio kizuri sana ndani ya msitu wetu. Nyuma yangu kuna mti unaitwa muungu. Mti huu kwa kitaalamu tunauita Erythrina abyssinica. Magome ya huu mti husaidia mtu mwenye kuumwa na tumbo. Kuna mabaki ya miti jamii ya kwinini ambayo ilitumika kwa kipindi hicho, kipindi cha nyuma kutengeneza dawa ya malaria iliyojulikana kwa jina la kwinini. Kwa hiyo mabaki ya hiyo miti bado yako kando kando ya msitu wa hifadhi Mazumbai na yanatumika kutibu malaria. Wenyeji ambao wako jirani na msitu wa hifadhi Mazumbai hupenda kutumia hii miti kwa ajili ya kama dawa. Sasa kwa sababu msitu wa hifadhi Mazumbai ni benki ya mbegu za miti na mimea na hairuhusiwi kufanya shughuli yote ya binadamu, basi endapo miti jamii ya miungu na miti mingine itakapotoweka, basi itakuwa rahisi kupata mbegu kutoka msituni iweze kuzalishwa kwa ajili ya matumizi ya dawa.
Yapo SUA. Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama, unazungumzia SUA. Unapozungumzia maabara kubwa ya kisasa ya udongo, lazima utaitamka SUA.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Hapa tulipo ni chanzo kikubwa kabisa cha maji kinachopatikana katika msitu wa hifadhi Mazumbai. Juhudi kubwa za management ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika kutunza msitu wa hifadhi Mazumbai zimepelekea msitu huu kuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi maji. Kwa hiyo maji yanayotiririka kutoka msitu wa hifadhi Mazumbai yakiungana na maji kutoka misitu ya jirani yameweza kufanya chanzo hiki kikubwa cha maji na ambayo ni muhimu sana kwa jamii zinazozunguka msitu wa hifadhi Mazumbai. Vijiji vinavyofaidika na mradi wa maji ambayo yamepatikana kutokana na utunzaji mzuri wa msitu wa hifadhi Mazumbai ni kijiji cha Sagala, kijiji cha Mgwashi, Maromboi, Mkongoi, Kwabosa pamoja na vijiji vingine. Nyuma yangu kuna mti unaitwa muula, kwa kitaalamu tunaitwa Parinaria excelsa. Mti huu unaweza kutumika vile vile kama dawa. Kwa sasa ukitembea maeneo mengi ya mijini utaona vijana wanakunywa energy. Kila baada ya masaa wanakunywa energy. Ukiwauliza wanasema wanaongeza nguvu mwilini. Basi huu mti wenyeji wanautumia wakichemsha magome yake wakiwa wamefanya kazi nzito, wamechoka sana. Wakinywa maji ambayo yanatokana na magome ya mti, wanaweza mwili unakuwa sawa, kwa maana unakuwa na nguvu mpya na wanaweza hata kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni mti wa asili, hauna vichocheo kuliko yale matumizi ya vinywaji vinavyoongeza nguvu mwilini kama energy na vingine. Mti muhimu sana kutokana na utunzaji wa msitu unaofanywa na management ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Bado kuna miti mingi ya aina hii unaitwa mkulo, kitaalamu ni African Blackwood au Ocotea usambarensis. Magome yake yanatumika kama spices maeneo mengi. Kwa hiyo nje ya msitu unaweza ukaipata kwa uchache. Kwa hapa ni mingi sana, lakini haturuhusu kuweza kuvuna wala kuchukua chochote, isipokuwa inaweza tukapata mbegu kutoka kwenye hii miti wakaizalisha nje ya msitu na ikawa manufaa kwa jamii, na hata taasisi zinazojishughulisha na utengenezaji wa madawa wanaweza wakapata huko nje ya msitu, basi wakaweza kufanyia tafiti mbalimbali kuona namna ambavyo inaweza kusaidia watu kwa matumizi mbalimbali kuliko kutumia vinywaji vyenye kemikali.
Yapo SUA.
Katikati ya msitu huu kuna mti mkubwa wa pekee ambao watu wengine huzungusha mikono karibia 8 na zaidi ili kuuzunguka mti wenyewe.
Juhudi kubwa zinazofanywa na management ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika kuhifadhi msitu zimepelekea kutunzwa kwa miti mikubwa kabisa katika mianguko ya milima ya Usambara, hasa mti kama huu ambao ni kivutio kikubwa katika maeneo haya. Ni mti mkubwa sana. Mti huu unaitwa mkulo, kwa kitaalamu tunaitwa Ocotea usambarensis au African Blackwood. Tunavyouona una mzingo wa zaidi ya mita 8 na kipenyo chake ni zaidi ya mita 2.5. Hivyo wachukua watu 7 walioshikana mikono kuweza kuuzunguka mti huu. Katika maeneo haya ndio mti pekee mkubwa uliobaki na ni kivutio kikubwa katika maeneo haya. Nipende kuwakaribisha watu mbalimbali wanapotembelea msitu wa hifadhi Mazumbai waje wajionee mti mkubwa uliopo katika maeneo haya.
Nyakati za usiku ukiwa katika msitu wa mafunzo Mazumbai, utafurahia safari ya kuona aina mbalimbali za vinyonga na wanaonekana kwa upekee wakati wa usiku.
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia unaizungumzia SUA.
Tunawakaribisha Watanzania wote na hata na watu kutoka nje ya nchi kuja kutembelea msitu wa hifadhi Mazumbai kushuhudia uzuri wa maumbile ya asili ya Mwenyezi Mungu kutokana na miti yenye maumbo mbalimbali ndani ya msitu wetu, pamoja na wanyama wanaopatikana, wadudu, mimea mbalimbali ya dawa na nyingine kwa ajili ya mafunzo, na ndege wa aina mbalimbali wanapatikana ndani ya msitu wetu, ndege zaidi ya aina 80, na vile vile vyura wa aina mbalimbali wako ndani ya msitu wetu, ikiwemo kuna chura ambaye anapatikana ndani ya msitu wetu, hapatikani sehemu nyingine, inaitwa Mazumbai kisiwa msitu.
Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine, wanaandaliwa SUA. Uongozi uliotukuka upo SUA, na maktaba ya taifa ya kilimo unaipata SUA. Ama kwa hakika SUA ni chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Ni chura ambaye anapatikana ndani ya msitu wa hifadhi Mazumbai. Vile vile tunao vinyonga wa aina mbalimbali, wana pembe mbili, kuna vinyonga wana pembe tatu, kuna vinyonga mwenye pembe moja.
Uwepo wa pango kubwa ambalo ni kilele cha msitu wa Mazumbai mita 1960 ni utalii wa aina yake, ambapo juu ya mlima unaweza kuona mazingira ya uoto pamoja na vijiji jirani.
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia unaizungumzia SUA. Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine, wanaandaliwa SUA.
Tulipo ni mapango ya mawe, ni mojawapo ya vivutio katika msitu wa hifadhi Mazumbai, na vivutio hivi vinapatikana hapa tu katika eneo hili.
Uongozi uliotukuka upo SUA, na maktaba ya taifa ya kilimo unaipata SUA.
Ni zaidi ya watu 200 wanaweza wakapumzika katika mapango haya wakiwa wamezunguka kwenye eneo la msitu.
Ama kwa hakika SUA ni chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Sasa wakahitaji kupumzika, naweza zaidi ya watu 200 wakapumzika katika mapango haya na baadaye kuendelea na safari. Na vile vile watafiti mbalimbali wapo msituni wanaweza kuja kupumzika katika mapango haya kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine baadaye. Hata mvua ikinyesha ni sehemu nzuri ya kuweza kujificha.
Naam, mtazamaji, hii ndiyo fahari ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, na hapa unaona namna msitu huu wa asili wa mafunzo Mazumbai ambapo umetunzwa bila kuguswa kwa zaidi ya miaka 80, ulivyo muhimu kwa chuo, watafiti pamoja na wageni mbalimbali.
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia unaizungumzia SUA. Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine, wanaandaliwa SUA.
Hapa pia wageni wafanyakazi kutoka taasisi mbalimbali wanaruhusiwa kutumia eneo hili kufanya mikutano inayohitaji utulivu mkubwa, na hapa akili hutulia ni fahari kubwa.
Uongozi uliotukuka upo SUA, na maktaba ya taifa ya kilimo unaipata SUA.
Naam, huu ndio msitu wa asili wa mafunzo Mazumbai, fahari ya SUA.
Ama kwa hakika SUA ni chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Amini Anthony Mgeni. Asante kwa kuendelea kuifahamu SUA.